Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naendelea darsa yetu ya hadithi katika kitabu Riyaadhu Swalihiin min kalami sayyidil mursalin cha al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika mlango unaosema babu fi taawuni ala albirri wattaqwa, mlango unaoelezea kusaidiana katika wema na uchamungu, kusaidiana katika wema na uchamungu. Albirru ina maana fi'lul khairat, kufanya yale yaliyokuwa ya kheri. Wattaqwa ina maana ya ittiqa'u sharri. Taqwa hapa ina maana ya kujiweka mbali na shari, kujikinga na shari. Lakini inapokuja albirru peke yake ina maana ya zote mbili, ina maana ya kujikinga na shari na ina maana ya kufanya kheri. Na inapokuja taqwa peke yake hivyo hivyo, ina maana ya kufanya kheri na kujikinga na shari. Na kusaidiana katika wema na uchamungu ni katika mambo ambayo Uislamu unayahimiza. Ndio maana muallif rahimahullahu ta'ala ameweka mlango huu hapa na ametaja dalili zinazohimiza jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu matendo ya mwanadamu hayatoki katika moja ya hali mbili, imma yawe matendo hayo ni ya kheri au yawe matendo hayo ni ya shari. Kwa hiyo ikiwa matendo hayo ni ya kheri, kinachotakikana ni kusaidiana katika kheri hiyo na kufanyiana wepesi katika kuifikia kheri hiyo. Na yanapokuwa matendo ni ya shari, ni kumsaidia yule anayefanya shari hizo aache kuzifanya, kumsaidia kuacha yule anayefanya shari, kumsaidia kuziacha hilo shari. Mfano, mtu anakunywa pombe, la shaka kunywa pombe ni jambo baya. Kinachotakiwa wewe ni kumsaidia yule anayekunywa pombe kwa kumnasihi, kumpa mawaidha, kumhofisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mengine mbalimbali ambayo yatamsaidia yeye kuacha kunywa pombe na mfano wa vitu kama hivi. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, nasaidianeni juu ya wema na uchamungu. Saidianeni juu ya wema na uchamungu. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha watu kusaidiana katika wema na uchamungu. Ikiwa wema huo anaofanya mtu, masala mtu anafanya jambo la kheri na kheri hiyo ni katika mambo ya wajibu, katika mambo ya lazima, basi kumsaidia mtu katika kheri hiyo pia ni lazima. Kwa mfano, mtu anataka kuswali lakini hana maji ya kutawadhia, wewe ndio unatakiwa umsaidie. Hana maji ya kutawadhia, amekosa maji na wewe maji unayo, ni wajibu, ni lazima wewe kumsaidia yeye apate maji ya kutawadhia ili kutekeleza ibada ya wajibu. Au mathalan mtu ni talibul ilm, mwanafunzi anasoma ilmu, lakini hana uwezo kwa kile kitakachomtosheleza yeye katika kutafuta kwake nini, katika kutafuta kwake ilmu. Hana uwezo wa kununua kitabu mathalan, au hana uwezo wa kulipa ada, lakini wewe unao uwezo wa kulipia ada, unao uwezo wa kununulia kitabu. Kwako wewe ni wajibu kumsaidia mwanafunzi huyo. Hivyo hivyo, ikiwa amali ni ya sunna, kumsaidia mtu katika amali hiyo pia ni sunna.
Ikiwa amali ni ya sunna, kumsaidia mtu katika amali hiyo ni sunna. Kwa hiyo kumsaidia mtu katika taa kunakuwa ni wajibu ikiwa taa anayoifanya ni taa ya wajibu, na inakuwa ni sunna ikiwa taa anayoifanya ni sunna, ikiwa taa anayoifanya ni sunna. Hivyo hivyo katika kuacha mabaya, katika kuacha munkar, kumsaidia mtu kuacha lile la haramu ni wajibu, ni wajibu. Kumsaidia mtu kuacha la haramu ni wajibu, na kumsaidia mtu kuacha jambo ambalo ni makruhu, si haramu, ni makruhu, ni sunna, ni mustahabu. Kwa hiyo kusaidiana katika wema na uchamungu pia kunategemeana na ile amal, au kunategemeana na hukumu ya ile amal na hukumu ya kile kilichokatazwa. Ikiwa amali anayoifanya mtu ni wajibu, ikiwa amali anayoifanya mtu ni wajibu, kumsaidia katika amali hiyo ni wajibu. Ikiwa amali anayoifanya mtu ni sunna, kumsaidia katika amali hiyo pia ni nini? Ni sunna. Ikiwa lile katazo, jambo la haramu analolifanya mtu, lililokatazwa analolifanya mtu likiwa ni haramu, kumsaidia kuacha jambo hilo ni wajibu. Ikiwa analolifanya ni makruh, ni katika mambo ya karaha, kumsaidia kuacha jambo hilo ni nini? Ni mustahabu. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wal asri, na apa kwa zama, innal insana lafi khusrin, hakika wanadamu wote wapo katika hasara. Wanadamu wote, wema, waovu, wanaoswali, wasioswali, wote. Innal insana lafi khusrin, wanadamu wote, kila ambaye ana sifa ya kuwa yeye ni wanadamu, basi huyo yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana juu ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana juu ya subra. Watu walio na sifa hizo nne, hawa wametoka katika wale waliopata hasara. Wanadamu wote wapo katika hasara, isipokuwa wale ambao wamepambika na sifa nne. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, lakini si kwa kumwamini tu, bali kwa kumjua, kwa ilmu. Si kumwamini tu Allah na mtume wake, bali wamemwamini Allah na mtume wake kwa ilmu. Wana ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ilmu ambayo imewasukuma wao kuwa na imani iliyokamilika ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Waamilu salihat, sifa ya pili, wakatenda matendo mema, wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Na matendo yaliyokuwa mema ni yale ambayo yanamkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yana masharti mawili. Sharti la kwanza, matendo hayo yawe na ikhlas, yafanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili, matendo hayo yaafikiane na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa amali itafanywa ikakosa masharti haya mawili au moja katika masharti mawili, amali hiyo itakuwa si amali njema. Mtu akafanya amali lakini hajamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, hajaifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ili watu wamuone, ili watu wamsifie, au kwa malengo mengine ya kidunia, hiyo itakuwa haijakuwa amali njema, hata kama ataafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mtu akafanya amali kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amali hiyo ikawa haijaafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amezua katika amali, katika ibada. Ibada hiyo haitakuwa katika matendo yaliyokuwa mema, wala haitomkurubisha yeye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waamilu salihat, na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yamefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile Yameafikiana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watawasau bilhaqi, wakahusiana juu ya haki, wakalinganiana katika tauhid na katika sunna na mambo mengine katika kheri, na wakakatazana mabaya. Watawasau bisabri, na wakahusiana juu ya kusubiri. Wao wakazitengeneza nafsi zao kwa iman na matendo yaliyokuwa mema, kisha wakazitengeneza nafsi za watu wengine kwa kuwalingania katika haki na kuwalingania kusubiri juu ya hiyo haki, kwa sababu alhaqu thaqil, haki ni nzito, inahitajia subra ya hali ya juu, tuwe na subra athibiti katika haki. Kwa hiyo wakawa wanahusiana katika haki na wanahusiana juu ya kusubiri katika haki na kuthibiti juu ya haki. Kisha akasema qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kalaman ma'nahu. Kisha anasema muallif rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Shafi'i katika maneno yenye maana hii, kwa maana haya maneno aliyoyaleta hapa siyo nasu ya maneno ya Imam Shafi'i, yani si yale maneno ambayo ameyatamka, bali ameleta maneno ambayo yana maana ya maneno ya Imam Shafi'i. Sawa? Inna nnasa au aktharahum, kwa hakika watu au watu wengi, fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura, wameghafilika kutokana na mazingatio juu ya sura hii, Suratul Asri. Watu wengi wameghafilika na sura hii, Suratul Asr, hawaizingatii. Watu tunaisoma tu, lakini mazingatio yetu katika sura hii yako mbali, hatuweki mazingatio na tadabbur wakati tunapoisoma sura hii. Kwa maneno ambayo yananasibishwa kwake Imam Shafi'i ni kwamba alisema, lau ma anzala Allahu ala nnasi illa hadhihi sura lakafathum, au kama qala, kwamba lau kama Allah asingeteremsha aya yoyote wala sura yoyote kwa watu isipokuwa sura hii, Suratul Asri, basi watu ingewatosheleza. Liannaha jami'atun mani'a, kwa sababu sura hii imekusanya na imezuia, yani imeenea kila kitu, imekusanya vile vinavyotakiwa kuwemo na imevitoa vile ambavyo havitakiwi kuwemo. Kisha katika hadithi akataja wa an Abi Hurairah wa an Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Abu Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, man jahaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza, yoyote yule atakayeandaa ghaziyan, kwa maana akaandaa mtu wa kupigana jihad, akamwandalia mtu maandalizi ya jihad, akampa mnyama au akampa kipando, akampa na silaha, akampa na yale mengine yanayohitajika katika jihad. Man jahaza ghaziyan, yoyote mwenye kumwandaa mpiganaji fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kwa kumpa kipando na silaha na masurufu mengine yanayohitajika, faqad ghaza, atakuwa na yeye au na yeye atapata ujira wa mtu aliyepigana jihadi. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi, na yoyote atakayekuwa ni msimamizi wa familia ya mtu aliyekwenda kupigana jihadi, bikhairi, akawa ni msimamizi wa kheri katika familia hiyo, faqad ghaza, basi na yeye anakuwa ni kama mtu aliyepigana jihadi, anapata ujira wa mtu aliyepigana jihadi. Kwa maana leo mathalan hapa imetangazwa jihadu fi sabilillah, imetangazwa jihadu fi sabilillah, ukawa wewe una uwezo na kuna mwingine hana uwezo, wa kujiandaa, hana silaha, hana kipando, hana chochote kitakachomwezesha kwenda katika jihadi, na wewe uwezo unao, ukamwezesha yule, ukampa silaha, ukampa mnyama au kipando, ukampa na kila kinachohitajika katika safari yake. Atakapokwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah, basi na wewe uliyemsaidia yule utapata ujira wa mtu aliyepigana jihadi, unapata ujira wa mtu aliyepigana jihadi fi sabilillah. Au mtu anakwenda jihadi lakini ana wasiwasi kwamba sasa mimi nakwenda jihadi, familia yangu itakuwaje? Itasimamiwa na nani katika haja zake? Wewe ukajitolea kuisimamia familia yake kwa ajili ya haja zao, ukaisimamia familia ile kwa kheri, basi na wewe unapata ujira wa mtu aliyepigana jihadi. Kwa hiyo katika kusaidiana kwenye wema na uchamungu, pia mtu anapata ujira mfano wa ujira aliyoupata yule aliyemsaidia. Hivyo hivyo katika ibada nyingine, talibul ilm, mwanafunzi anayesoma ilmu, ukimsaidia katika chochote kile ambacho kitamwezesha yeye katika kutafuta ilmu, basi na wewe utapata ujira mfano wake. Herufi moja ukimnunulia mwanafunzi kitabu akajifundisha ilmu katika kitabu hicho, kila herufi moja anayosoma akipata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unapata malipo katika kusoma kwake huko. Ile ibada atakayoitekeleza kwa sababu ameijua kupitia kitabu ulichomnunulia. Umemnunulia mwanafunzi kitabu cha swala, amesoma swala kupitia kitabu hicho, akajua swala, kila anaposwali ujira anaopata, na wewe uliyemnunulia unapata ujira mfano wake. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, hakika ya mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ba'atha ba'than ila Bani Lihyan min Hudhail, alipeleka kikosi kwa Banu Lihyan katika kabila la Hudhail. Faqala, mtume akasema, liyamba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma, atoke mtu mmoja katika watu wawili, katika kila watu wawili atoke mmoja wao kwenda katika jihad. Wal ajru bainahuma, na ujira utakuwa baina yao. Kwa maana kwenye kila watu wawili mmoja atoke aende kwenye jihad, mwingine abaki kwa ajili ya kuangalia familia yake na familia ya mwenzake aliyekwenda katika nini? Katika jihad. Wal ajru bainahuma, na ujira watapata wote wawili, na ujira watapata wote wawili. Kuonesha kusaidiana katika nini? Katika wema. Kwa maana wewe nenda katika jihad, mimi nitasimamia familia yako katika zile haja zake. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake, laqiya rakban birrauha, alikutana na msafara katika mji au katika sehemu inayoitwa Ar-Rauha. Ar-Rauha ni sehemu ambayo iko baina ya Makka na Madina, sehemu ambayo ilikuwa iko baina ya Makka na Madina. Na mtume alikutana na msafara huo akiwa anaelekea katika haji, hajjatul wadaa, haji ya kuaga. Faqala, mtume akasema, mani alqaum, ni kina nani? Sawa, huu msafara ni kina nani? Qalu almuslimun, wakasema ni Waislamu. Faqalu man anta, na wao wakasema wewe ni nani unayeuliza hivyo? Qala rasulullah, mtume akasema mimi ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mtume kujitambulisha, farafa'at ilayhi imra'atun sabiyya, tahamaki mwanamke mmoja akamnyanyua mtoto kijana wa kiume akamnyanyua. Faqalat, akasema kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ali hadha hajjun, je, huyu naye ana haji? Kwa maana huyu mtoto akifanya haji, haji yake inakubaliwa? Qala na'am, mtume akasema ndio.
Walaki ajrun, na wewe utapata ujira. Sawa? Naam, ndiyo ana haji huyo, haji yake inakubaliwa. Walaki ajrun, na wewe utapata ujira. Atapata ujira kwa nini? Kwa sababu anamsaidia yule mtoto katika kila jambo katika matendo ya haji, kwa sababu ni mtoto hawezi, lazima katika kila jambo katika kila amali ya haji apate msaada wa nani? Wa huyo aliyemsimamia, ima kama ni mama yake au nani yake. Kwa Mtume akamwambia naam, walaki ajrun, ndiyo anayo haji huyo, na wewe utapata ujira kwa kuwa utakuwa unamsaidia katika kutekeleza ibada yake ya haji. Rawahu Muslim, hadithi imepokea Imam Muslim. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari, an an-nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, al-khazinu al-muslimu, mweka hazina mwenye sifa ya Uislamu, al-aminu, mwenye sifa ya uaminifu, alladhi yunafidhu ma umira bihi, ambaye anatekeleza kile anachoamrishwa katika hazina hiyo, fayutihi kamilan muwaffara, anatoa kwa ukamilifu, tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nafsi yake ipo safi kabisa. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, anatoa anampa yule ambaye ameamrishwa ampe. Ahadul mutasaddiqain, mweka hazina huyo anakuwa ni mmoja katika waliotoa sadaka wawili. Wazi? Mtu amewekwa labda mathalan, mtu ana duka lake amemwajiri mtu mfano, au taasisi mathalan, taasisi inasimamia mambo ya kijamii ya Waislamu. Yule aliyewekwa ambaye yeye ndiye mweka hazina, amewekwa mtu ni mweka hazina, akawa mtu huyo ni Muislamu na ni mwaminifu na anatekeleza kile anachoamrishwa. Akija mtu bana, mpe fulani 200,000, anampa 200,000, lakini si kumpa tu 200,000, anampa moyo wake ukiwa safi kabisa. Hampi kwa masimango kwamba wewe bana kila siku unakuja unapewa tu hapo unaomba tu, sawa? Au wewe unatakiwa uniheshimu sana mimi, kama sio mimi hapa ungekuwa upati kitu wewe. Maneno mfano wa hayo, bali anampa moyo wake ukiwa safi kabisa. Mtu huyu anakuwa ni mmoja kati ya waliotoa sadaka wawili, anazingatiwa na yeye ametoa sadaka. Sawa, yeye hajatoa katika mali yake, lakini kwa ule Uislamu wake na uaminifu wake na kutekeleza kile alichoamrishwa kama inavyotakiwa, tena bila ya masimango na maudhi katika nafsi yake, ametoa kwa moyo mkunjufu kabisa, wenye kuridhika, wenye kuridhia, anazingatiwa kana kwamba ni mtu aliyetoa nini? Aliyetoa sadaka. Anazingatiwa kana kwamba ni mtu aliyetoa sadaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-khazinu al-muslimu, mweka hazina muislamu, al-aminu, muaminifu, alladhi yunafidhu ma umira bihi, ambaye anatekeleza kile alichoamrishwa, fayutihi kamilan muwaffara, anampa yule aliyeamrishwa kumpa, anampa kwa ukamilifu na kwa utimilifu, tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nafsi yake fayutihi kamilan muwaffara, anatoa kumpa yule aliyeamrishwa ampe kwa ukamilifu na utimilifu, tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nafsi yake imeridhia, iko safi kabisa. Fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu, fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi, anatoa kumpa yule ambaye ameamrishwa yeye ampe, hali ya kuwa nafsi yake iko safi. Mtu huyo ahadul mutasaddiqaini, ni mmoja katika wale ambao ni mmoja katika wenye kutoa sadaka wawili. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya Alladhi yu'ti ma umira bihi, ambaye anampa yule aliyeamrishwa kumpa, anatoa kumpa yule ambaye ameamrishwa yeye ampe. Wadhabatu almutasaddiqaini, na wamedhibiti kwamba imekuja almutasaddiqaini, sio almutasaddiqina, almutasaddiqaini bifathi lkafi, bifathi lqafi, kwa kuitia fatha qaf, maa kasri nuni ala tathniya, pamoja na kuitia kasra nuni ala tathniyati, sawa. Bifathi lqafi, kwa kuitia fatha qaf, maa kasri nuni, pamoja na kuitia kasra nuni, almutasaddiqaini ala tathniyati, wa aksuhu ala aljam'i wa kilahuma sahihun. Wa aksuhu ala aljam'i, kwa maana almutasaddiqina, almutasaddiqina, wa kilahuma sahihun, na zote hizo ni nini? Ni sahihi. Kwa hiyo mlango huu unaonyesha ubora na fadhila za kusaidiana katika wema na uchamungu, na tutasimamia hapa. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.